Na mimi kwa mara ya pili tu, sio mara ya pili tu, yani hata nyuma huko na kuepuki sana, sema labda mmenijua kwenye kipindi hichi ambacho sana sana ambao labda utandawazi umekuwa kivingine na gospel zimekuwa kimodern zaidi, lakini naoga ni mhudhuriaji sana mzuri katika matamasha kama haya.
Mara ya pili.
Yeah. Kwa hakuna kitu kilichohamasisha zaidi ya kusema tu kwamba hii ndio my favorite shows ambazo naoga napendaga kujaga. Gospel songs is my favorite music ever. Watu wanajua kwenye dunia nyingine, lakini kwenye muziki ya dini mimi ndo ambaye ananijua. Shuhuda kwa. Yes. Kuna baadhi ya wasanii wa gospel ambao na ushirikiano mzuri sana nao. Yes, kwa mfano kama John Lisu ni mtu wangu wa karibu pia sana ambao nikasema invitation why not, waandaaji pia. Nikasema kwa sababu ni kitu ambacho napenda na supportiana nao na wengine nakuwa navalisha katika kazi zao kina Joel Lwaga. Kwa ni watu ambao nashirikiana nao katika pia kikazi na pia tunasapotiana pia. Kama hata maandiko yanavyosemaga, ya Mungu mwachie Mungu, ya Kaisari mwachie Kaisari. Kwa hiyo kwenye muziki wa dunia utakuwepo kule, utafanya nao kazi nao, lakini ukija kwenye muziki wa dini au tofautiana sana na zile lifestyle zao, lakini kuna miko fulani ya kwao lazima uende nayo. Kikweli nikienda katika magumu, lakini sinaga neno, sio kideep hivyo ambao unasema najua nini mistari na nini. Uwaga ni whether nasikiza music, gospel music ama natafuta tu kanisani Jumapili, uwaga ni mhudhuriaji mzuri sana. Nasikiza neno la Mungu linanifariji sana, ama mahubiri tofauti tofauti, labda nafuatilia YouTube ya Prophet Mwakasege ama kina Pastor Miamba, kwa nafuatilia na inanifariji na inanipa nguvu na nakuwaga na sahau complete. I'll be number one kwa kubadilisha vijana ambao wananiona kwamba akasema ukiwa unafanya jambo fulani sio kwamba Mungu tumsahau, Mungu awe kwanza alafu ni mengine anafuatia. Kwa hiyo awe mitazamo yao kwamba ukiona kwamba unafanya na dunia kwamba Mungu tunamsahau, hapana. Ndio nasema ukweli wa mtu anaujua mwenyewe. Kwa hiyo watu wajue kabisa kwamba tuna Mungu ambao tunamheshimu na tunamthamini na tunamtukuza.
Haya, tuongelee leo kidogo kwenye fashion. Vipi walokole wametisha au vipi?
Unajua mavazi fulani ya kistaarabu, unaona kwenye ma VIP walivyokuwa wamekaa kistaarabu, kinguo nkali nini, unaona kiatu. Kwa kweli nimekuwa naithaminia sana kwenye hilo. Kwanza mwenyewe tumetupia hatujapoa. Vile tunapendeza fashion. Kile ukimtumikia Mungu unakuwa smart, unakuwa yani kila kitu ambavyo vyenye kumtukuza Mungu.
Lazima uwe smart.
Fanya kila jambo lakini kwenye kumtukuza Mungu. Vaa vizuri lakini katika mavazi ya kumtukuza Mungu. Yes, kwenye dunia nao kuna mambo yako mengine, lakini usitoke katika nje ya uwepo wa Mungu. Yani Mungu kila kitu, Mungu ndo wa kwanza, uwe dini yoyote ile, Mkristo, Muislamu, tumtanguze Mungu kwenye kila jambo, hapo mengine tunafuatia hiyo tunafanya.
Shabiki zako.